Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Juma Lokole, lakini vile vile na mpenzi wake bwana huyo Dark Stallion, ambaye tumjui jina.
Ambaye hatumjui jina.
Leo amenionyesha akaunti fulani hivi fake kabisa hivi, unaniambia hii ndo akaunti ya Dark Stallion bwana.
Ile itakuwa ni akaunti yake. Ila sijajua si inaitwa na nani, si Vainawe Don. Si Vainawe the Don, sijui nani.
Eti by the way don. Amna, ile ni account fake ile. Si unajua tena watu kwa kutembelea upepo.
Okay. Okay, mimi nikajua ndo mwamba sababu nimefika nikasema ah, ngoja nione labda nilikuwa tafuta mimi, yani ningeona tu hata like ya Zari nikasema tayari.
Aga ni balaa.
Lakini nilikuwa naangalia picha zote.
Yaani chochote cha Zari.
Yani nilikuwa tu Zari ka like au ka comment nikasema yani hapo yani tungebishana mno. Kwa nini Zari haja comment huku? Kwa nini alike picha kama hii? Kwa hiyo ningeamini ni ya kwake kabisa, lakini kwa sababu ni waungwana tu wameamua kupita na upepo na wao waweze kupata followers vitu kama hivi.
Yeah.
Unajua siku hizi followers ni deal unaambiwa mjini.
I see.
Siku hizi ukiwa na followers maisha tayari mjini. Ndio maana nakwambia yani ukiwa na followers toshi.
Followers tu. Kwa mchawi na followers yani.
Yani ukishafikisha tu followers wako wa kutosha hata 10,000 hivi, maana yake uhakika wa maisha tayari. Ushangaa unapata tangazo hata kutangaza hata waganga, mayai ya kienyeji,
Waganga. Maana sisi matangazo mengi ni waganga, nguvu za kiume,
Mara halala, si mara mgongo kuwasha, pata dawa, tunaondoa michirizi, tunapaka si nini nini, makeup nzuri, umeshapata maisha tayari 5,000, maisha yanaendelea.
michirizi. Sasa Juma Lokole bwana, naona pia ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana penzi la Zari pamoja na mpenzi wake Dark Stallion. Juma Lokole kama shemeji aliyekuwa shemeji.
Shemeji alikuwa shemeji.
Shemeji aliyekuwa shemeji.
Sawa sawa.
Yaani inaonekana pia huenda katika kufuatilia hili penzi sometimes anaumia kwamba furaha ambayo sasa hivi Zari anaipata bwana, alikuwa anapaswa apewe na Diamond.
Yeah. Au furaha ambayo anaipata Dark Stallion alikuwa anapaswa ilikuwa ni ya Diamond, bosi wao.
Ilikuwa ni ya Diamond. Kwa maana yake sometimes anaweza kuwa na wivu pia eti.
Anajisikia vibaya, anaumia, lakini itakuwa mzoee. Inauma ila mtabidi mzoee. Keng, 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 inauma.
Umeimba vibaya, inauma, ilitabidi muzoee.
Hicho Kiswahili hicho nani sasa ndugu yangu, hapo ndo vibaya. Mimi naimba sauti ya pili, wewe unaimba bass. Kwa hiyo
Bwana Juma Lokole kampost hapa Zari pamoja na Dark Stallion wake na kuandika kwamba Sunche na Kapeto. Unajua watu hao?
Suchana Kapeto. Vitu kama hivyo
Sunche na Kapeto hawa ni kama vile Kuro na Doto.
Kapeto. Mapacha.
Mapacha yani alafu ukifuatilia mtu ambaye alikuja na hii idea anasema kwamba yani ni watu ambao walikuwa karibu sana.
Ni katuni. Okay?
Sunche na Kapeto ni kama vile Kurwa na Doto wanapendana.
Kwa ni kila sehemu, yani kila sehemu walikuwa wanaenda wote.
Kwa maana yake sasa penzi la Zari pamoja na Dark Stallion wake maana yake ni watu ambao wanapendana.
Kila sehemu hapo wote. Na Zari leo tumeweza kumuona anasema kwamba anajisikia vibaya sana na maumivu ya hatari pale anapokuwa mpenzi wake hayupo karibu.
Wanafanana. Yeah.
Anajisikia vibaya sana, analia, ni vitu kama vile, kwa maana yake ana miss kila wakati.
Analia.
So unajua mtu wakwambia hivi kitu kinakuwaga kina thamani pale kinapokuwa kimeondoka. Kwa hiyo anapokaga pale anakuaga tu kawaida, lakini akisema akishaenda atasema sasa mpenzi wangu mimi nasafiri kidogo, nenda kikazi.
Kweli.
Sasa sasa kumbe huyu mwanaume kumbe alikuwa muhimu kidogo, nilikuwa nikizunguka na kukutana naye hivi nini, ananishika ananifinya, mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa sasa hivi inaonekana hayupo, katakuwa ameenda safari kidogo. Ndio maana Zari amesema kwamba anaumia pale anapokuwa hayupo.
Na si ndio maana mimi nikakwambia inawezekana huyu jamaa ana biashara yake makubwa.
Utakuwa mfanya biashara ndugu yangu. Nafikiri Zari anaweza kuwa na mtu ambaye kidogo kama mimi hapa, kanyaga nilale si, hapana. Yaani inakuwa yani changamoto, yani kwanza kule unaanza kwa sasa hapa sawa, sasa nitafanyaje baadaye sasa hapa?
Kupata mlo wa siku ni kasheshe. Yaani mlo wako peke yako.
Yaani hela kupata hela tu, ila matumizi yako tu peke yako.
Ni kasheshe.
Unakuta ndio sisi wale ambao wanaume ambao dawa ya meno mpaka tunakata huku nyuma, tunapisha mswaki, alafu unafikiri Zari anaweza kuwa na mtu hivyo? Wa hivyo kweli?
Umenikumbusha mbali sana.
Una yani dawa inaisha, unaibinya binya mpaka mwisho. Mpaka kule mwisho unauma na meno, unakandamiza kwa meno, dawa inatoka kidogo au kwa price, alafu tena ukuja huku na kuku mwishoni unakata na mkasi, unaingiza mswaki, unakuna zungushia kule, alafu unaficha kwenye mambo ya shule, unaweka kwenye trunk, unakuwa na kesho
Au price. Hapo umeongelea mambo ya shule wengine
maisha life sasa mtaani tuko hivyo. Sasa watu kama Zari wanaweza kawa na sisi, lazima kidogo na mtu ambaye Kidogo ana mwelekeo, hata kama una uzuri gani, lakini kwa ukiwa na maisha hivyo hujatoboa kwa Zari the Boss Lady, utasubiri sana.
Kwamba hata kama ni handsome boy.
Hata kama una mvuto gani, hata kama una mvuto yani ukiwaka hivi hadi nyasi zinasimama. Ukitokeza tu hivi kama alivyokuwaga nani shetani ambao anamdai kwamba alikuwa akipita hadi miti inashangilia, sema uzuri wake na sauti.
Nani? Nani?
Shetani ambaye alimwasi Mungu.
Serious?
Sasa watu wa dini sisi tunajua tuko vizuri sana.
Alikuwa bonge la handsome.
Akipita sehemu akiimba tu kwanza mpaka nyasi zinasikia. Kama kuna upepo inabidi utulie kwanza. Sauti za kwa naimba zile jamani hatari. Kuna sauti mpaka ngapi hapa? Sauti mpaka ya kwanza mpaka si ya 4 mwisho, si ya 4, aga ni ya 3 ya 4.
Ya nne.
Yes, kuna sauti kama ngapi huko yani akiimba ambazo zingine binadamu hayupo anayeziimba. Kwa sauti mpaka si ya 10 na ngapi huko yanaimba. Lakini ndio ujue ni hatari sana. Kwa hiyo Zari, ila kama una hela,
Kwa maana yake hata kama uje handsome hatari, lakini huwezi kuwa na Zari.
kama una pesa, yani wewe huna mwelekeo, hata kama labda una mawazo positive ya kumbadilisha kwamba da Zari unajua ufanye kile kile utafanikiwa, labda anaweza kukuelewa sema huyu kijana yuko vizuri.
Hata kama hana hela lakini kidogo kwa mbali anakuja kuja fulani hivi.
Hata kama ana akili, ana akili yuko vizuri. Ya, hapo naweza kukupokea, lakini la sivyo ndugu yangu utaishia tu kwa mpenzi mtazamaji.
Bwana Juma Lokole baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba wamependezana hatari sana na wameendana. Huyu hapa akaja akasema kwamba this dude is so cute kiukweli. Kwa sababu kwamba true, sijui alikuwa anafanya nini na Chibu huyu mama.
Kwa maana yake asivyo wameendana na mshikaji na wanaanza kusema kumbe wa Diamond alikuwa amezingua.
Alikuwa anafanya nini kwa Diamond?
Jamani, walikuwa wapenzi, walikuwa mke na mume wale.
Lakini kumbukeni nyie wao ndio mlikuwa mnasema mrudiane.
Nikasema wanaendana, mbe wamependana. Mara amekuja kipindi amekuja Bongo, watu wanasema jamani Zari mmependana, mnaomba tu usirudi, ubaki hapo kwa Mondi. Jamani, haya bana, si mmeanza kumgeuka. Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba kiukweli wanaonekana very very beautiful. Hii ndo size yake sasa, sio Chibu wetu, alikuwa anamzeesha tu.
Chibu alikuwa anazeeshwa.
Yani Chibu alikuwa anazeeshwa.
Okay, okay.
Walielewaje?
Nilikuwa najua kwamba Mondi alikuwa anamzeesha Zari, kumbe alikuwa anazeeshwa. Kwa hiyo hapo na Zari the Boss Lady, na huyu hapo ndo anaendana naye size yake.
Yani Chibu alikuwa anazeeshwa. Lakini sasa hivi kapata sasa size yake.
Okay.
Lakini kweli ukiangalia umri wa Dark Stallion pamoja na Diamond Platnumz unagundua kabisa kumbe Diamond alikuwa amebaka fani.
Alikuwa na tatizo. Kweli. Alikuwa lakini ila miaka alikuwa mdogo yeye, anaonekana vile mdogo, lakini japokuwa miaka ilikuwa ni mingi, lakini kwa sababu gap la miaka 8 ni mtu mkubwa ase.
Kwa kipindi hicho sema kalikuwa kazari kanaonekana kadogo.
Miaka 8 ni mtu mkubwa sana, yani umri umeenda. Si ndio miaka 8 anaozidiwa za Diamond?
Ya nane, ya nane kabisa.
8, kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Alafu mwanamke akikuzidi miaka 8, bonge la gap.
Harmonize anazidiwa mingapi na Kajala?
Ni kama 7, sijui 7, si kwa sababu kama unasema huyu hapa ana 20 ana 10 au 7, kwa sababu 38 huyu, afu hapa na 27, sijui 11, sasa itakuwa
Na Harmonize na 90 ngapi? 93.
93. Kwa atakuwa na miaka 27 sasa hivi.
Adiliwa na miaka mingapi? 27.
27 anaelekea 28.
Anaelekea 28. Alafu ana miaka 37.
38.
10 nje ya mchezo.
Miaka 10 nje, kawaida. Mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi.
Mwache enjoy. Ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.